TV.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, wa usalli wa usallim ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in subul Allah. Thumma amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Fa'alina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala rabbuna tabaraka wa ta'ala, inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika baada ya kumsalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana kumcheni Mwenyezi Mungu katika kila hali zetu, mazingira na maeneo yetu yote. Tuhakikisheni tunamcha Mwenyezi Mungu mpaka pale atakapotukuta mauti haya, basi atukute hali ya kuwa sisi tunatajika ni katika wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakuomba Mwenyezi Mungu mtukufu tujalie sisi miongoni mwa waja wako almuttaqin. Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, tuna kila hali na wajibu na jukumu la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika siku hii kubwa, naiita siku kubwa, nayo ni katika siku kubwa za mwaka. Na alhamdulillah, punde tu tumemaliza kuswali rakaa mbili za Idi kubwa.
Narudia neno kubwa kwa sababu kwa mwaka tuna idi mbili, Eidul Fitri na Eidul Udhiya, Idi ya kufungua mwezi wa Ramadhani na idi hii ya kuchinja, japokuwa hivi sasa watu wanaita Eidul Hajj, haikuja katika vitabu kama hii ni Eidul Hajj, idi ya hija, kwa sababu mahujaji wao hawaswali. Hii ni idi ya kuchinja, na ilikuwepo idi hii kabla ya kuja haji. Haji imeikuta idi hii, na ndiyo idi kubwa katika idi mbili za mwaka, kati ya ile Eidul Fitri na ile idi ya kuchinja. Maalasafu shadidi, kwa masikitiko makubwa sana yanayotokana na watu kutojishughulisha na mambo ya dini yao, basi inaonekana hii ni idi ndogo na ile idi ya fitri ndio idi kubwa. Haya ni makosa na sio ufahamu sawa sawa. Hii ni idi kubwa na ile Idul Fitri ni idi ndogo, na ndio maana utaona hii hata watu wetu zamani walikiifanya hii idi ikiwa na siku nne. Baada hii ya leo sherehe zake ziliendelea siku nne, tofauti na idi ndogo Idul Fitri ilikuwa zinamalizika siku zake mbili au tatu. Tusemeni alhamdulillah. Idi hii ni idi inayokuja katika mwezi wa mwisho katika miezi 12 inayotupa idadi ya mwaka mzima kuanzia Muharram mpaka hii Dhulhijja. Inakuja katika siku ya 10 ya mwezi wa 12 kwa tarehe za kalenda ya Hijiria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameihamasisha sana idi hii. Ni idi inayoendana na kuchinja, lakini idi hii au siku hii ni kielelezo cha kututaka sisi tuwe na mambo mawili makubwa. Nitayasema hapa na ndio itakuwa ufupisho wa hotuba yangu hii. Jambo la kwanza nitalisema kiufupi katika hotuba hii ya mwanzo, na la pili nitamalizia katika hotuba ya pili. Jambo la kwanza ni kielelezo cha sisi kutakiwa ni wenye kusubiri. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abat if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Jambo la kwanza ni kusubiri. Ili tulipate niwahadithie kiufupi kisa kilichotokea katika nyumba ya familia bora katika familia zilizowahi kupita hapa ulimwenguni, nayo ni nyumba ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Khalilur Rahman, Abul Milla, mmoja katika mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, naye ni bwana wetu Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kama wanavyoeleza wana tarehe na historia, Sayyidina Ibrahim pamoja kuwa ni mmoja katika mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni mmoja katika watu waliopitikiwa na mitihani mingi. Mmoja katika mitihani alicheleweshwa uzazi. Huo nao ni mtihani mkubwa, mpaka alipofikia umri wa miaka 80 na wengine wakisema 84, wengine 86 na baadhi yao wakisema 88. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya muda mrefu ya yeye kuombwa na Ibrahim akamjalia mtoto, akamlea mtoto yule aliyompata uzeeni, mtoto mjukuu, akamfundisha vya kumfundisha, ambapo sote tunatakiwa turudie katika malezi ya Sayyidina Ibrahim kwa mtoto wake, hasa katika kipindi hiki cha mmomonyoko wa maadili. Alimlea kwa malezi bora, malezi ya akida iliyosalimika, malezi ya dini ya Kiislamu, malezi yanayochanganyika na akhlaq na tabia bora anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamjenga, akajengeka mpaka ikafikia pahala sasa yeye Ibrahim yuko radhi hata kufa na majukumu yote Ya kuendesha mambo yake, amwachie mtoto wake huyo, naye ni Ismail alayhi salam. Qur'ani inasema falamma balagha ma'ahu sa'ya, na alipofikia wakati wa kuweza kutoka naye, kupanga naye, kufikiri naye pamoja, kujenga na kujengua, kumwachia majukumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea mtihani kwamba mchinje mtoto huyu. Alimletea ndoto zaidi ya mara moja, kama inavyonukuu na inavyosema Qur'an, qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, ewe mtoto wangu kipenzi ninayekupenda, mtoto mjukuu niliyokupata mwishoni mwishoni mwa umri wangu, ambaye si hivyo tu nitakulea pamoja na kukujenga, na hivi sasa na kutegemea wewe katika maisha yangu. Na hiyo ndio inavyokuwa mwanadamu siku zote. Mtoto ndiye mtu anayekuja badala yako akazishika mambo yako. Mwanangu, inni ara fil manami anni adhbah, mimi naona kila mara. Ndio maana imetumika fi'li mudhari, akusema inni raaitu fil manami, innama qala inni ara fil manami, mimi kila nikilala basi kuna ndoto inanirudia rudia, najiona na kuchinja. Kwa vile ni ndoto miongoni mwa ndoto za manabii, ni maelekezo na ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii maana yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ananiamrisha nikakuchinje. Rudi sasa upate picha hiyo kwako wewe, unaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ukachinje cha kukichinja, na si mwingine bali ni mtoto. Tizama, aya inatuthibitishia kwamba mtoto huyo alilelewa kwa malezi bora, malezi ya misingi na akhlaki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza ya kumjua baba yake sio mtu wa kawaida, bali ni mtume anayepata maagizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakumpinga, akamwambia ya abati if'al ma tu'mar, baba yangu fanya unachoamrishwa na Mola wako subhanahu wa ta'ala, wala usirudi nyuma ukaanguka katika mtihani huu. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta nini akitaka Allah subhanahu wa ta'ala katika wenye kusubiri. Mtoto alipokea ahadi. Hapa ndio nataka kusema Waislamu, visa kama hivi vinakuja katika Qur'an, maana yake ni nini? Ni visa vya watu wema. Mmoja katika wanachuoni mkubwa anasema kisasu al-awliya jundu min jundi rahmani yuqawi bihi ibadahu salihin, simulizi za mawalii na wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala tunazozipata na kuzikokotoa katika Qur'ani ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Mwenyezi Mungu, tunahadithiwa ili tupate nguvu waja wake wema. Tuchukue picha hapa, hii ni familia bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitia mtihani kama huo, lakini ndani yake anatuelezea, hebu tizameni watu namna gani wanavyofikia kiasi na level ya kusubiri mpaka wanapopata amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala za kuchinjana, na kuchinjana kwenyewe ni baba kumchinja mtoto wake. Siku zote ni rahisi sana mtoto kufikiria kumuua baba yake kwa sababu kishamaliza, lakini si sana baba kufikiria kumuua mtoto. Hatuaminishwe kwamba tukachinjane, bali hapa tunataka tupewe kuonyesha level ya kusubiri. Ndugu yangu Muislamu, moja ya kazi ya Idi hii na hutuba yangu ya leo ni kukutaka wewe leo ukajifundisha kusubiri. Na kwa nini tusisubiri? Kwa nini tunashindwa kusubiri wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ma'as sabirin, Mungu siku zote yuko pamoja na wenye kusubiri. Ili aya hii tangu umeisikia ushajipiga picha ukaelewa maana ya inna Allaha ma'as sabirin. Maana yake nikwambie, inna Allaha ma'as sabirin, hapo alipo Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe uko hapo. Ukisubiri nafasi aliyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuacha, atakuwa na wewe hapo. Miongoni mwa nafasi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tudrikuhu al-absar, haonekani na macho ya kawaida, wa huwa yudriku al-absar, lakini yeye anayaona. Maana yake Mwenyezi Mungu haonekani, basi na wewe ukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mbaya, mchawi, hasidi, muovu atakayekuona.
Inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Na kama unabisha hilo leo, nikurudishe tena katika Qur'an. Chukua kisa cha Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, siku ile aliposuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanahama kutoka Maka kwenda Madina, na walipoingia katika pango wakajificha, pango lisiokuwa na mlango, na maadui waliwafuatilia mpaka pale, kiasi ambacho Sayyidina Abu Bakar anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya yeye kuona maadui walipofika na wanataka kuwakamata ili wakawadhuru, akamwambia ya Rasulullah, lau nadhara ahaduhum ila kadamaihi la raana, hawa watu wamefika hapa, mmoja akaa akiangalia chini tu atatuona, tutaonekana. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Abu Bakar, ma dhannuka bithnain wallahu thalithuhuma la tahzan. Acha ujinga Sayyidina Abu Bakar, usihuzunike, hawatuoni wale. Ma dhannuka bithnain wallahu thalithuhuma, unafikiria nini na unadhani nini kwa sisi wawili na watatu wetu Mungu yuko hapa. Ikiwa Mungu anaonekana wale watatuona, lakini ikiwa Mungu haonekani na wale sisi hatuoni, sababu tuko na Mungu. Ma dhannuka bithnain wallahu thalithuhuma, unafikiria nini wewe? Sisi wawili na watatu wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subiri, la tahzan. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta aya pale pale, thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kumbukeni wale wawili tu walipokuwa katika pango na maadui wakawafika pale, na mmoja katika wale akapata kitete na woga, mmoja akamwambia rafiki yake, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, Mungu yuko pamoja na sisi. Ndugu yangu, nenda kasubiri, hakuna baya litakayokupata, hakuna kimbunga kitakachokupuliza, hakuna upepo mgumu wa maisha utakaokusukuma. Kasubiri katika mitihani anayokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini tusisubiri wakati maisha yenyewe yetu yote sisi ni kusubiri ili twende mbele? Hivi nitajitolea mfano niliokaa hapa na kupa hotuba hii. Nyuma ya miaka ya 60 sikuwepo ulimwenguni. Nilikuwepo wapi? Nilikuwepo huko nasubiri tarehe yangu ya kuzaliwa mpaka ilipofika ndio nikazaliwa. Sikujijia tu, nimeumbwa zamani, lakini nilisubirishwa na ile Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, kwani haikumfikia mwanadamu, maanake ilimfikia mwanadamu kipindi fulani hakuwepo, lam yakun shay'an madhkura, hakikuwa ni kitu chenye kutajwa. Waliozaliwa mwaka 90, mwaka 89 hawakuwepo, walikuwa shay'an madhkura, kitu kisichojulikana. Waliozaliwa 91 mwaka 90 hawakuwepo, lam yakun shay'an madhkura. Waliozaliwa mwaka 92, 91 hawakuwepo, lam yakun shay'an madhkura. Na wewe uliozaliwa mwaka jana, mwaka juzi kuwepo, lam takun shay'an madhkura, ulikuwa unasubiri. Lakini hata ulipoingia katika tumbo la mama baada ya kutoka zile sperms, ukuja tu ukazaliwa siku ya pili, ulikaa vile vile hali ya kuwa ni manii siku 40, umesubiri. Kisha ukageuka pande la damu siku 40, umesubiri. Kisha ukaja pande la nyama siku 40, umesubiri. Ulipopata umri wa miezi 4 ukatiwa roho, hukutoka siku ile ile na roho unayo ulimwengu, umesubiri mpaka ilipofika tarehe ya kuzaliwa kwako. Na ulipozaliwa ukuanza kutembea siku ile, ulisubiri. Ukula siku ile, ulisubiri tarehe ya kula. Ukusema siku ile, ulisubiri tarehe ya kusema. Hukufanya chochote. Maisha yako mwanadamu ni kusubiri, kusubiri, kusubiri mpaka leo umekuwa kama hivi, unapanda juu ya hotuba unasema, unasubiri kifo chako. Twendeni tukasubiri. Waislamu ni kusubiri. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'as sabirin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum sa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tunamsalia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala ili yatukute mauti hali ya kuwa sisi ni wenye kumcha Allah. Ndugu zangu, tukimalizia maudhui yetu ya leo mafupi, jambo la pili tutakueleza ambalo tunalipata kama kielezo katika Idi hii na mafundisho yake, kama tulivyoita Eidul Udhiya, Idi ya kuchinja, na kisa tumekiona ni kile kile cha Sayyidina Ibrahim kuamrishwa kumchinja mwanawe. Moja katika vitu tunavyopata ni kuwa wepesi wa kuzifuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na ugumu wote utakavyokuwa. Atadhiya, hatutakii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapotuamrisha jambo tukawa tuna khiari tufanye au tusifanye. Moja katika vitu tulivyokuwa navyo Waislamu sisi ni wakaidi wa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wazito. Chukua picha mimi na wewe, siku miongoni mwa siku ambayo inaitwa siku ya kukusanywa, tutakusanywa pamoja na hao kuna Sayyidina Ibrahim ili tukapata kuhesabiwa, ili baada ya kuhesabiwa tulipwe. Mwenyezi Mungu ajalie sisi ni wenye kulipwa malipo mema na wala tusilipwe malipo mabaya. Na huko malipo ni mawili, pepo au moto. Lakini tutakao kusimama nao mstari mmoja kwa kuhesabiwa, wakiwemo wakina Sayyidina Ibrahim waliokuwa wepesi kutekeleza amri ngumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu chukua picha, hayo ni mashindano ya gari gani na gari gani, au ya timu gani na timu gani. Mwenzio anakuja katekeleza amri hata ya kumchinja mtoto wake, wewe unakuja unashindwa amri ya kumchinja hata mbuzi siku ya Idi, alafu unasimama naye mnahesabiwa, wewe kaa huku, wewe kakae kule. Ndugu yangu Muislamu, tuwe wepesi tunaposikia visa hivi kujipiga picha sisi na waliotangulia, kwa sababu sheria inasema fatashabbahu biman lam yakunu mithlakum fa inna tashabbuha birrijali falah, jifananisheni na wale ambao wamekuwa mbele yenu, kwa sababu kujifananisha nao ndio kufaulu kwenyewe. Picha sawa sawa, au watu ambao tunataka kuwafanya kudwa au marole model wetu, Kiswahili sijui mnahitaji wenyewe, tuwaweke mbele, kuwafate vioo vyetu ni hawa kina Sayyidina Ibrahim katika mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakika kuna watu wakiondoka hapa baada ya swala hii ya Idi, adhuhuri ataswali, na hakika alasiri ataswali, na hakika kama ambavyo hakuswali alfajiri na magharibi ataswali, na hakika kama vile jana hakuswaliisha na leo hakuswaliisha vile vile. Na hayo ndio maisha yake ya kila siku, wala hajali wala haogopi wala hana wasiwasi wala hafikiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba binadamu na wale majini isipokuwa kwa ajili ya ibada. Hatukuumbwa kwa ajili ya chochote hapa ulimwenguni. Hata huko kula kwenyewe hatukuumbiwa kula, sisi tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Kula ni matokeo tu, lakini ibada ni lazima. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablikum fatala alayhim al-amad fakasat qulubuhum. Mwenyezi Mungu anauliza katika Qur'an, haujafika muda tukaona haya nyoyo zetu zikanyenyekea tukayafuata yaliyokuja katika Qur'an na yale ambayo kwamba tumeteremshiwa katika haki, miongoni mwa hayo kufanya ibada. Ndugu yangu Muislamu, tunatakiwa siku ya Idi tukusanyike wengi kama hivi, tuambiane kwa mpigo, tukitoka hapa twendeni tukamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio amri aliyotupa. Wenzetu walikuwa amri kubwa kubwa wakafanikiwa nazo. Masala jambo hili la kuchinja, bado mwamko haujapatikana wa sunna ya kuchinja katika siku hii. Hii jamani ni Idi ya kuchinja, Idul Udhiya. Tunatakiwa tukitoka hapa tuende tukachinje.
Lakini leo ni jambo ambalo mtu akitaka haya, asipotaka basi. Ana uwezo wa kununua nguo ya 500,000 akajinunulia yeye, watoto wake na wakeze, lakini kununua mbuzi wa 70,000 au 100,000 ikamshinda. Anangojea shati achinjwe Uturuki, achinjwe Saudia, achinjwe na Mwarabu jirani yake, kisha yeye aseme mimi nimenyimwa nyama. Wewe una haki ya kuchinja katika sunna, yaani inatakiwa tuchinje, ndio sunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila mwaka tunaambiwa katika hadithi sahihi alikuwa anachinja mbuzi wawili amlahaini, mbuzi wawili walionona, mmoja anajichinjia yeye na watu wake, na mwingine anatuchinjia sisi umma wake. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad kila mwaka, kila mwaka. Rudi katika vitabu vya historia, akichinja mbuzi wao wawili. Hebu nenda kalifanye jambo hili, ni lako na hujachelewa. Uchinjaji tunatakiwa siku tatu. Tukichelewa leo, kesho; tukichelewa kesho, kesho kutwa. Maneno ni yako, maneno ni yangu. Unazo hela. Mtu mmoja anakuwa na simu 9, unashindwaje kuchinja mbuzi mmoja? Kama uwezi mbuzi wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbuzi mmoja basi. Hija hatumo, kuchinja sisi hatumo, zaka hatumo, sisi tupo kwenye nini? Kuswali pia hatumo. Hivyo sisi tupo katika ibada gani Waislamu sisi? Narudia tena, kuswali, ikisema kuswali Waislamu sisi hatumo, hatuwai. Haya sasa hija hatumo, hatuna uwezo. Kutoa zaka hatumo, hatumo. Hata kuchinja hatumo. Haya letu sisi ni ipi kama Waislamu? Tunaenda kusimama huko mbele na kina Sayyidina Ibrahim waliotekeleza ibada hizi pamoja na subira kubwa na kutaraji radhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika hao, ajalie idi yetu hii idi njema, idi ambayo kwamba itazisukuma nyoyo zetu na kujikumbusha wajibu wetu, ili tuishi kama Waislamu vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuyapate yale aliyoyapata wenzetu, sisi na vizazi vyetu na wote ambao kwamba tuko karibu nao. Mwenyezi Mungu idi yetu hii ajalie ni idi kubwa, turudishe mafuhumu kwamba hii ni idi kubwa na ile fitri ni idi ndogo, ili uonekane ukubwa wake. Mwisho, takbira zinatakiwa ziendelee. Najua kuna baadhi ya watu hapa ni maimamu, lakini hata kama sio maimamu, sisi ni maamuma. Siku tatu hizi zote ni siku za takbira. Faliyadhkurullaha fi ayamin ma'lumat, Mungu anasema endeleeni kumtaja Mwenyezi Mungu katika siku maalum, ndio hizi. Leo ukitoka hapa, hebu acha habari ya kuchati chati, wacha kuimbaimba nyimbo za kina Lavalava, wacha kuimbaimba nyimbo sijui za kina gani. Leo wimbo wako ni Allahu Akbar, Allahu Akbar. Leo, kesho, mpaka kesho kutwa, baada ya swala ya alasiri ndio iradi hiyo inakwisha. Mtaje sana Mwenyezi Mungu, wala dhikrullahi akbar, kumtaja Mwenyezi Mungu ndio jambo kubwa. Nenda kachinje, na baada ya kumchinja leo hakikisha unaleta takbira hizo, na kila baada ya swala imamu anzisha takbira hizi, zisiishie hapa. Mbele tuna adhuhuri, imamu anzisha takbira, maamuma aitikie. Tuna alasiri, anzisha takbira, maamuma aitikie. Magharibi baada ya swala takbira hivyo, na kesho kutwa mtondogoo mpaka baada ya swala ya alasiri. Ndiyo Uislamu uliokuwa na nguvu, ulikuwa namna hiyo. Tunayaacha mambo yetu haya, kisha tunapiga kelele hatuna nguvu. Vipi tusiwe na nguvu wakati ile nguvu tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeitupa? Tunajishughulisha na mambo ya soko yetu, tunayaacha leo. Leo mashehe wote wanazungumzia Arafa lini, kisimamo lini, lakini mkuti shekhe anakuzungumzia katika siku hizi tatu hizi kuna nini ndani yake? Kuna umuhimu wa takbira, umuhimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya mambo haya. Twendeni tukashike hayo, hiyo ndio dini yetu, na yakumbusha kwa nguvu kubwa kabisa, na kwa kuyafanya hayo tutakuwa wakubwa, kwa sababu Mungu anasema wala dhikrullahi akbar, kumtaja Mwenyezi Mungu ndio jambo kubwa. Wengine wanasema kutaja na Allah ndio jambo kubwa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma Salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sallam. Warda Allahumma jami' sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, minhum sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, innaka ghafurun halim jawadun karim raufur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa dhikrullahi akbar wa billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal 'afwa minkum.
Hii ni Mtoro TV.